Kwanza kabisa mfahamu katika swala zima ambalo sisi tunalifanya kama jeshi la polisi ni kulinda raia na mali zao, si ndio? Hatuhitaji kuona raia anapoteza maisha, kwa maana kazi kuu ya polisi ni kulinda raia na mali zao. Kwa hiyo jukumu hilo ni lazima tuhakikishe kwamba kweli raia hawapotei kwa maana ya kupoteza maisha kwa sababu ya sababu yoyote ile. Unaona, hatutaki kuona ajali, hatutaki kumta mtu ameonewa, amevamiwa, amefanya nini, yote tunataka wawe salama. Lakini mali walizonazo wananchi, hizo ni hatua kwa taifa kimaendeleo. Ndio maana mnazoona fedha zote zinazokusanywa kutokana na mapato yenu, mnayokata kodi, mnafanya nini, pesa zile zinaenda kujenga barabara, zinajenga ofisi, zinajenga mahospitali. Hospitali tunapata matibabu, dawa kwa pale ambapo tunapata magonjwa. Ni kwa sababu ya fedha na maendeleo na michango yenu mnayoifanya kila siku mnapokuwa mnafanya kazi. Lakini tuelewe kwamba kazi hii tunapoifanya, tujue kwamba kuna watu ambao wanatutegemea. Kuna familia zetu ambayo jamii inakutegemea, watoto, familia inakutegemea. Kazi yako ili uifanye kwa ubora, ni lazima ufate kanuni na sheria zote zinazokuongoza wewe kufanya kazi yako, ikiwa mojawapo na kufanya biashara, ikiwa mojawapo kukata kodi ya chombo chako cha moto, kulipia bima, kufanya nini. Yote zile ni kanuni na mwongozo ambao unakutaka wewe ufanye kazi yako bila bugdha yeyote. Kwa hiyo usitumie muda kukwepa. Wewe unakwepa, wenzako wanakula pesa huku, wanaingiza, wanabeba mteja. Wewe umejificha, kisa umeona watu wanakuvizia kukamata kwa sababu hujakata bima, hujakata leseni, hujakata nini. Sasa ni lazima hakikisha kwamba unakuwa na leseni yako. Vyote hivyo ukivikamilisha, hakuna bugdha yote. Hutasikia askari, mtasalimiana tu, afande ujambo, unaona? Lakini wewe unamuona afande, unaongeza spidi ili asikusimamishe, jambo ambalo sio sahihi. Nyinyi mna kanuni yenu. Kwa mfano, magari yote ya biashara huwa spidi yake mwisho ni 80. Si mnaandika? Wewe anaandikwa kabisa na 80. Vyombo vyote vinavyofanya biashara spidi ni 80. Sawa? Hayo ni magari, si ndio? Mwisho 80. Lakini sasa tukirudi kwenye kanuni ya pikipiki za magurudumu mawili na magurudumu matatu, kanuni inasema hivi: unapoendesha chombo cha moto hususani pikipiki za magurudumu mawili au matatu, mwendo wako ukiwa hujabeba abiria, mwendo wako usiwe zaidi ya kilomita 50 kwa saa. Haijalishi kuna kibao kinasema nenda 80, wewe utaenda 50 kwa saa. Umeelewa? Lakini la pili, wewe ukiwa umepakia abiria na pikipiki yako ya miguu miwili au mitatu, mwendo wako utakuwa kilomita 40 kwa saa, kama alivyojibu ndugu yetu hapo. Huo ndo mwendo wako, haijalishi barabara inasema nenda spidi 200, wewe utaenda kilomita 40 kwa saa. Hiyo ni kanuni ya usafirishaji, sawa? Kwa hiyo kuanzia leo ufahamu kwamba unapopanda pikipiki, spidi yako ukiwa peke yako ni kilomita 50 kwa saa, umebeba abiria ni kilomita 40 kwa saa. Yamewaingia? Kwa hiyo kwa nini sasa? Kwa sababu chombo chako kwa asilimia kubwa wewe unatembea maeneo ya makazi tu, na ambapo sheria hata wenye magari mengine nao sheria ni ile ile, spidi 40 50 mwisho, si ndio? Ndio hicho maana yake. Lakini cha pili, katika upande wa zile pikipiki za magurudumu mawili, kofia zao zile wamezidesign kwa spidi isiyozidi kilomita 50 kwa saa, na ndio maana kofia zile zinauzwa 20,000, 30,000, si ndio? Lakini pikipiki ambazo zina uwezo wa kukimbia zaidi ya spidi 50, kofia zao ukienda dukani bei ya chini kabisa milioni 1. Kofia ile Hata ukidondosha barabarani ikapita Scania ikakanyaga, ataibakiza bado haitapasuka hata siku moja. Umeelewa? Lakini hizi zingine hata bodaboda inaweza kakanyaga ikavunja kama yai, si ndio? Ni kwa sababu wamezidesign kwa spidi isiyozidi kilomita 50 kwa saa. Yanawaingia? Kwa sasa kuanzia leo tubadilike, tuache kukimbia. Na ndio maana sasa wewe kwenye pikipiki ni bodi, si ndio? Wewe ndio bodi. Unapoanguka ukiwa katika spidi, madhara yake kuvunjika mguu, kukatika kichwa, kuvunjika mkono, na mbaya zaidi, wengi hatuvai kofia. Ukianguka hujavaa kofia, unapoteza uhai wako, ama unakuwa chizi, unapoteza kumbukumbu. Sawa? Kwa sababu madhara ni makubwa unapoendesha mwendo kasi. Na bila shaka nyinyi ni mashahidi, mmeona watu ambao wamepata ajali wakiwa spidi, mnaangalia kwenye mitandao, mnashuhudia, mnaona. Tuna uendeshaji ambao sasa hivi umezuka wa kutokufuata kanuni. Uendeshaji barabarani tuna kanuni zetu. Kanuni hizo ni pamoja na kuovertake kulia na sio kushoto. Kanuni hizo kuendesha katika upande wa kushoto na sio kuendeshea kulia. Unapoendesha hata kama barabara zinaenda mbili, laini mbili hivi, wewe kulia ni kuovertake na kupita, unaendeshea kushoto ili uruhusu mwingine aliye na mwendo zaidi yako apite mbele naye aweze kukaa kushoto. Lakini sasa unakuta bajaji yako, pikipiki yako, mwendo wako mdogo, unang'ang'ania wapi? Kulia. Sasa wata overtake vipi? Watakupitaje wewe? Kwa sababu tayari umezuia. Unaona? Kwa hiyo sasa kuanzia leo tutambue hilo. Tunapo kwenye barabara zetu, unaweza ukashangaa unapigwa mahoni. Kwa nini? Kwa sababu kumbe umemzuia huyo mtu anataka kuwahi. Sawa? Kwa hiyo hilo tulitambue kuanzia sasa tunapoendesha bajaji zetu. Chanzo chake kulewa pombe. Kulewa pombe ni kitu kibaya. Sawa? Bangi, milungi, si ndio? Vyote hivyo ni vyanzo vya ajali. Tunapoteza maisha yetu kwa sababu ya kukosa maamuzi yaliyo sahihi kwenye barabara ukiwa umelewa pombe. Vile vile hata dawa za kawaida una dozi. Wengine anakunywa Panadol. Panadol ina usingizi, unaweza ukalala unaendesha. Unaona? Kwa hiyo unapotumia dawa kama hizo nazo uziangalie, usije ukajitwisha mzigo ambao si wako. Sawa? Kwa hiyo tuangalie mazingira hayo. Lakini kikubwa zaidi, sisi kama maafisa usafirishaji mara nyingi tumekuwa tukisisitiza swala la kujali usalama wenu. Usalama wako hasa wanaoendesha usiku, mvae mavazi ambayo yatakuleta muonekano. Unaona? Wengi hatuvai mavazi ambayo yatakuletea muonekano, reflectors. Sawa? Tunahimiza hilo, mvae reflector muonekane. Lakini wapo hapo huenda wa maguta, na wenyewe sheria inawataka mwisho saa 12 kuyaendesha maguta hayo yanayobeba mkokoteni yale, mwisho saa 12. Tofauti na hapo hatua zinachukuliwa dhidi yako. Kwa nini tunasema mwisho saa 12? Kama mnayojua, lenyewe ni pana, liko box, lina taa moja kama ilivyo bajaji, kwa maana kwamba lile linapokuja mbele yako unaweza ukadhani ni pikipiki ya kawaida na ukalichukulia tu poa kwamba tutapishana tu kidogo, kumbe lenyewe huku ni pana, unaenda kujigonga katika engo ama incha ya lile bajaji, nani hilo guta hilo. Kwa hiyo tunataka kwamba mnapo yaendesha yale maguta, wale wanaoendesha maguta, saa 12 uwe umelipaki ili kuleta usalama kwa watumiaji wengine. Nini faida ya kuwa na leseni?
Nini faida ya kuwa na bima? Kwamba bahati mbaya ikitokea ajali, ina maana bima itakuwa na jukumu la kuweza kutoa fidia. Unaona? Itatoa fidia kwa sababu tayari kutakuwa na nini? Wewe ni memba wa kukata bima, kwa maana itatoa fidia kwa ule mhanga. Lakini hata chombo chako kama umekata bima kubwa, unaweza ukapata fidia ukarudishiwa bajaji yako ama pikipiki yako kwa sababu unayo bima. Kwa hiyo vitu hivyo tusivikwepe. Ukiwa huna bima, wewe yule mtu kama umemdhuru, kama ni abiria wako, utalazimishwa umlipe faini kutoka mfukoni mwako. Bima wanakata shilingi ngapi? Bajaji 85. Shilingi 85,000 kwa mwaka ni hela ya kupata siku mbili tatu. Unaona? Kwa hiyo sasa lazima tukate bima kwa usalama wetu na kuondokana na kulipa fidia watu kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kushindwa kukata bima. Sawa? Kila mwaka unakata bima yako, chombo chako utaendesha kwa usalama bila shida yoyote. Pikipiki zetu za magurudumu mawili matatu unakuta zinaondolewa zile side mirror. Unaondoa side mirror ambayo ndo macho yako unapokuwa barabarani ya kusaidia kuona nyuma kuna nini. Hilo ni kosa. Hicho chombo sisi tunakihesabu ni kibovu, kwa sababu umekosa macho. Matokeo yako unaanza kugeuka kama kinyonga hivi. Kosa kubwa sana. Hiyo inakusaidia wewe kuona. Acha side mirror hizo zifanye kazi muda wote, zisafishe, zing'ae, ziweze kusaidia wewe kuona. Usiwe unageuka geuka kama nyoka. Mtu akikupigia tuone unajua labda umekosea, unaanza kugeuka. Kumbe wakati mwingine unaweza ukajikuta unageuka hivi, kuna mwingine anakuparamia. Kwa hiyo side mirror zirudishwe kwenye pikipiki zote za magurudumu mawili na magurudumu matatu. Sawa? Lakini jambo la tano, tuna tabia ya kubeba idadi kubwa ya abiria. Pikipiki mnabeba mishikaki. Tuache tabia ya kubeba mishikaki kwenye bodaboda ama pikipiki hizo. Nyinyi sasa ni maafisa. Ofisa maana yake ni mtu ambaye anajisimamia yeye mwenyewe. Ukiona afisa anasimamiwa, huyo ana shida. Huyo ana shida. Lakini ukiona umeitwa ofisa, unajiamsha mwenyewe, unajiongoza mwenyewe, unarudi nyumbani mwenyewe bila kupigiwa simu. Rudi basi nyumbani, kwa sababu ni ofisa, unajiongoza. Sawa? Vinginevyo mseme tubakie na lile jina bodaboda. Nyinyi ni watu wakubwa sasa. Serikali inawategemea, inajua nguvu yenu na mchango wenu katika serikali yenu. Sasa lazima tuheshimu sasa hilo jina. Nimewambia ukiitwa ofisa kweli ufanane. Kweli mimi ni ofisa? Unajiangalia kwenye kioo. Wewe unajiangalia kwenye kioo. Hivi kweli nastahili kuitwa ofisa? Jitathmini, nunua kakioo, weka kakioo kadogo kwenye ukuta hivi. Wewe unajiangalia. Hivi mimi nastahili kuitwa hizo sifa? Lugha yangu chafu hivi hivi kweli angekuwa ofisa? Yuko wapi, ofisi gani, sijui wapi? Si mnaelewa? Kwa hiyo lazima sasa tuheshimu kanuni zinazotuongoza. Mishikaki tuache. Sawa? Bajaji inabeba watu wangapi? Watatu. Lakini siku hizi naona bajaji, siku hizi wana fundi mkuu wa kutengeneza bajaji ikiharibika anakuwa pembeni kwa dereva, lakini pia kunakuwa na mpiga debe pembeni tena anazunguka amekaa mbele kwa dereva. Kwa hiyo mbele pale wanakaa watatu, jambo ambalo ni kosa kubwa. Kwa hiyo tuache. Mimi nayasema kwa nchi nzima. Unaona? Hapa naongea na nchi nzima. Sawa? Kwa hiyo tabia hiyo tuiache, tuliona tabia hiyo. Mara Mara nyingi sisi kama wafanyabiashara ama maafisa usafirishaji tunapaswa tutambue kwamba kazi tunayoifanya inajenga uchumi wa taifa letu. Lazima tuwe na malengo. Ukiwa na malengo kwamba mwaka huu nataka nifanye namna yoyote ya kufanya kazi zangu kwa bidii, niweze kununua uwanja, niweze kujenga nyumba, sawa. Lakini unaweza ukasema mimi mwaka huu najitahidi kwa miaka miwili tayari ninunue kama ni bajaji zangu mbili, niweze kuwapa watu waendeshe kwa namna ya kupata kipato zaidi. Lakini tukiwa hatuna malengo, tutafanya vizuri kabisa. Umewachaji vitu watu wazuri huko, nauli safi, jioni unaanza kuwapigia simu tena, bwana, unajua unanikumbuka nilikubeba, njoo basi nikupe ofa hapa. Unaanza kuzirudisha tena. Hiyo ni nzuri? Kisa alichukua namba. Sasa tuache tabia hiyo, tuwe na malengo. Weka akiba, weka akiba, weka akiba, ili hatua ujue kabisa. Kwa mfano sasa hivi tunamaliza mwaka, je, unajilinganisha vipi mwaka ulivyoingia 2024 Januari? Je, mpaka sasa kuna hatua umesonga au bado uko vile vile? Bado uko vile vile au umepiga hatua? Kama hujapiga hatua, ina maana hiyo biashara wewe kwako haikufai, badilisha nyingine. Si umeelewa? Kama hujapiga hatua, jua kwamba hakuna unachokifanya barabarani. Ama sasa sema sasa, naupokea mwaka huu, nabadilika, tabia ambayo nilikuwa nayo huko naiacha, naanza maisha upya. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo lazima tujiwekee malengo. Wazazi wetu wanatutegemea, watoto wetu wanatutegemea. Sasa hivi una watoto wengi wako hata chekechea, wengine bado. Hao wote unaona muda kama bado, lakini kadri siku zinaenda zinaenda, unashangaa, baba, nahitaji hela ya kwenda shule, ada kule natakiwa lipa milioni 1, natakiwa kulipa si chuo kikuu, natakiwa kulipa si wapi kachuo fulani hivi. Wewe huyo huyo baba, sasa malengo yako, ndoto yako umeitimiza? Sawa. Lakini ndoto hiyo ukitaka uione sasa kwamba inahitaji nini, rudi nyuma yote tuliyoeleza kwamba ukiwa mtii wa sheria, ndoto hiyo ndio utaitimiza. Hutapigwa faini, kwa sababu unapopigwa faini ina maana umerudi hatua nyuma kidogo, si ndio? Unapomgonga mtu unalipa faini, gharama kubwa, hata pengine hata zaidi ya hela ya pikipiki ama bajaji, ina maana umerudi nyuma. Unapoiendesha pikipiki ukaparamia, umelewa, ukagonga mwembe kama huu hapo au mpela ulo, tayari kuanza kuitengeneza unachukua labda milioni 1 au 200,000 kuirekebisha paka irudi, upeleka bodi, tayari umerudi nyuma.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo kwa mwaka 2025 kwa madarasa ya awali nafasi chache, pamoja na madarasa ya kuhamia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Ikumbukwe shule imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma mkoa wa Mara na Tanzania kwa ujumla. Wote mnakaribishwa.